Vijana wametakiwa kuishi maisha ya kumwamini Mungu na kuachana na kutafuta mafanikio kwa njia ya mkato kama vile kucheza kamari na shughuli nyingine zisizo halali. Wito huo umetolewa na mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Jimbo la Tambarare, Usharika wa Mtonga, William Karata kwenye mahafali ya UKWATA katika Chuo cha Ualimu Korogwe.
Basi vijana hawa wanapomaliza chuo basi waende wakajiajiri. Tunategemea kuona kwamba watu wakijiajiri ni bora zaidi kuliko kuajiriwa. Maana mtu anayejiajiri basi ana nafasi kubwa ya kufikiri zaidi kuliko yule ambaye ameajiriwa. Na tatizo la ajira si hapa tu Tanzania, lakini ni la ulimwengu mzima. Fikiri serikali ione njia nyingine ya kuweza kuwaona vijana waweze kufanikiwa. Mimi nafikiri kuna umuhimu, na hii ndio inasababisha vijana wengi kuacha kazi muda mrefu kwenye maredio, muda mrefu kwenye vituo vya TV, muda mrefu hata wengine wanakuta mitaani wanabeti ili kupata fedha. Mimi nafikiri si jambo sahihi. Mimi nafikiri tatizo la serikali.
Nao wahitimu wa UKWATA katika Chuo cha Ualimu Korogwe TTC akiwemo Adela Daudi Moleli na George Manuel Mwelenga ameelezea walivyojipanga kuishi na jamii, huku Zawadi Wilson Dereva akitoa wito kwa mabinti wanaotaka kufika ndoto walizofikia wao.
Kwa kweli mimi niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa nilivyotoka tangu huko darasa la awali mpaka sasa hapa. Ni neema yake Mungu, lakini pia maombi. Wazazi wetu wanajitahidi sana kutushirikisha katika kumtumikia Mungu tunapofika katika maeneo haya. Kwa kweli mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, wadada na watu mbalimbali kwamba tunapokuwa katika sehemu fulani tusimame kama sisi, tukijiamini kwamba sisi ni washindi, tukijiamini kwamba sisi tunaweza. Lakini pia tunalolifanya yote tutambue kwamba maombi ndio nguzo kuu katika maisha yetu.
Kwa sababu tumeambiwa tumtumaini Mungu kila jambo, kwa imani yetu ipo kwa Mungu. Tunaamini kwamba atatusaidia katika kila yote. Na pia tumewasa kuwa kwamba tuwe wawakilishi bora. Kwa hiyo hata kama jamii itakuwa inafanya yale mambo, tumeasa kumtumaini Mungu. Tunapoenda huko tunaenda kuambia kwamba jamii wamtumaini Mungu, wafanye yale mapenzi ya Mungu wala si vinginevyo.
Kikubwa tumeaswa vingi, tukafanye, yani tukamtumaini Mungu, tukafanya ambayo yanampasa, yani anatupasa sisi kufanya, tusitegemee ya duniani. Alituambia kwamba ajira hazipo. Kikubwa tutumie skills ambazo tumepewa ili tuweze kufanikiwa.
Aprili 22 mwaka 2023 kumefanyika mahafali ya UKWATA katika Chuo cha Ualimu Korogwe na jumla ya wanafunzi 25 wa UKWATA wanatarajiwa kuhitimu mafunzo ya ualimu Mei mwaka huu. Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.